Karibu Lily Anapika. Leo tutapika keki ya kilo 1. Kwenye bakuli utaweka mayai 5, utaweka improver, utaweka maji, sukari pamoja na ladha ambayo unaitaka. Utakoroga huu mchanganyiko mpaka uone umepanda. Lazima upande juu kwa sababu ya improver ambayo umeweka. Hiki ni kitendo ambacho kitakuchukua dakika 5 mpaka 7 kama unatumia mashine ya mkono kama hii ya kwangu. Kama unatumia mkono basi itakuchukua muda zaidi. Baada ya kuona mchanganyiko wako umeshapanda, utachukua unga wa ngano ambapo vipimo vyote nitaviandika. Utachukua unga wa ngano, utachanganya pamoja na baking powder, alafu hakikisha unga wa ngano lakini umeshauchekecha vizuri. Baada ya hapo utaanza kuweka kidogo kidogo kwenye huo mchanganyiko wa mayai. Ya. Usiweke wote kwa wakati mmoja ili iwe rahisi kwako kuweza kuchanganya unga ndani ya huo mchanganyiko. Kwa hiyo utachanganya vizuri kwa kutumia mkono, alafu utamalizia na unga ambao utakuwa umebakia, utaweka tena. Na wakati huu wote basi hakikisha umeshawasha jiko, umeweka moto wa 180 juu na chini. Kwa hiyo hakikisha unachanganya vizuri mpaka unga wote utakapopotea. Na baada ya hapo unga ukishapotea wote, utaweka mafuta ya kupikia ya maji ya kawaida. Usitumie, unaweza ukatumia ukayeyusha siagi, lakini kwa sababu hizi ni keki za biashara ambazo hazitumii vitu vingi, basi mafuta ya maji pia yanatosha. Kwa hiyo utaweka mafuta, na mafuta utakayotumia hakikisha hayana harufu ili keki isije ikawakera wateja wako. Alafu baada ya kuchanganya, unaweza pia kwa stage hii ukatumia mashine ili kuhakikisha kwamba mafuta yamechanganyika vizuri na huo mchanganyiko. Baada ya hapo utaweka mchanganyiko kwenye tin. Mimi nimetumia tin mbili za inchi 7, na hii keki utaipika kwa muda wa dakika 35 hadi 40 au mpaka pale utakapoweka toothpick na ikatoka kavu. Baada ya dakika 40 keki ilikuwa iko tayari kama unavyoiona. Na huu mchanganyiko pia unaweza ukapikia cupcake, unaweza ukapika keki kubwa kama hizi za kuweza kuuza. Kwa mfano kama hii moja mimi nauza 15,000 na hizi ni keki za wateja kesho. Kwa hiyo utapika, alafu usisahau kunipa mrejesho.